Oh yes, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Dartaarifa TV. Karibu katika Instagospel. Hapa ni sehemu pekee kabisa ambapo unapata nafasi ya kuweza kufahamu stori mbalimbali za masaa, lakini pia kufahamu mambo mbalimbali yaliyoshika headlines. Na mimi ni Victoria Mdeme. Na moja kwa moja tuanze na story hii hapa, ambapo mwigizaji maarufu hapa nchini anayefahamika kwa jina la Wastara Juma ametoa kauli ya kusikitisha iliyojaa maumivu na uchungu, akielezea hali yake ya kiafya namna inavyozidi kudorora huku akikosa msaada wa matibabu stahiki.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka hai mpaka sasa hivi. Habari wa Tanzania, mashabiki wangu na wengine wengine. Juzi si la jana kama sikumbuki, juzi ama jana niliposti nikiomba sapoti kutoka kwa Mama Samia kwa ajili ya kunisapoti ili niweze au kunisaidia ili niweze kupata malipo yangu ambayo niliingia ubalozi kwenye kampuni ya simu, na kampuni hiyo ilinisainisha mkataba wa miaka 2, lakini kwa bahati mbaya hawa watu hawakuweza kunilipa hata shilingi. Na kibaya zaidi, katika mkataba wao ilikuwa zitumike picha zangu, wakaomba wamtumie na mtoto wangu, kwa hiyo zikatumika picha zangu na za binti yangu wakati huo akiwa na miaka 5 6. Kwa hiyo lengo langu mimi ni kuhitaji msaada wa serikali, na kwenu nyinyi wa Tanzania ama mashabiki wangu wa ukweli ni kunisapoti, kwa sababu mara nyingi au miaka mingi nimekuwa ni mtu ambaye natafsirika ni mtu wa kuomba misaada kila siku. Mbaya zaidi, wako watu wanaonitafsiri ni mwizi, lakini maskini ya Mungu hawajui kitu gani ambacho napitia, hawajui maumivu gani napitia, hawashangai pia kwamba akaunti yangu wakati mwingine hakuna mtu anayeposti chochote. Hawashangai pia video zangu nyingi ninashuti nikiwa kitandani. Hayo yote hamuyashangai, hususani wale ambao mnaniongelea vibaya. Mimi sio mwandikaji mzuri naweza kusema, kwa sababu kuna baadhi wamekosoa maneno. Sio mwandikaji mzuri, nilikuwa naandika nilichonacho moyoni, lakini lengo langu ni kuhitaji ujumbe ufike. Kwa hiyo hata wewe ambaye leo unaona niliandika barua vibaya, wewe ambaye unaona umechoka, pengine umechoka kuona chochote ninachokiongelea, hebu fumba macho afu watizame watoto wangu. Fumba macho waangalie watoto wangu afu wachukulie wao ni wa kwako. Afu ukapitia kwenye situation ya kuumwa.
Akizungumza kwa uchungu, Wastara amesema maneno haya: nikifa wasanii wasije kunizika, na huku akimlalamikia Steve Nyerere kwa kutoa ahadi ya kumsaidia lakini hajafika kumuona. Kauli hiyo imekuja siku chache baada ya kulazwa hospitalini kufuatia hali yake kuwa mbaya kiafya licha ya kufanyiwa vipimo na kupewa dawa za maumivu, lakini Wastara amesema bado hajapata matibabu yoyote ya msingi ambayo pengine angeweza kumaliza kabisa tatizo lake. Lakini pia kwa mujibu wa mwigizaji huyo, madaktari walipomfanyia vipimo wamebaini kuwa hali yake inahitaji matibabu ya kibingwa nje ya nchi, hususan nchini India, kwani hapa nchini Tanzania hakuna uwezo wa kutosha wa kuweza kumhudumia kiwango kinachotakiwa. Lakini pia watu wengi wamezungumza kufuatia kauli yake hiyo, wakidai kuwa Wastara anatakiwa ajue wapo watu wengi ambao wamekuwa wakiugua na wamekuwa wakihitaji msaada ila hawana hata namba ya mwandishi wa habari wa kumwambia. Kwa hiyo hapaswi kuzungumza maneno kama hayo. Hii ni Dartaarifa TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.